Za kiroho, nguzo tano za kiroho, nguzo tano za kiroho ambazo nilijaribu kufundisha, lakini sitaanza mwanzo, nitaelekea pale ambapo nimeishia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa ufupi, kwa nini najifunza juu ya nguzo tano za kiroho? Kwa sababu baada ya kuokoka kuna maisha ambayo yanaendelea katika wokovu na ambayo ndiyo yatakayosababisha uende mbinguni au usiende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunajifunza juu ya nguzo tano za kiroho. Tukizijua hizi itakusaidia kudumu na kufikia kwenye lengo lako la kwenda mbinguni. Manake lengo la kuokoka si kuingia kanisani, si kutengeneza chama kanisani, bali lengo lako la kuokoka ni kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa utafiti au kwa uzoefu nilionao, nimeona wengi wameokoka halafu wamerudi nyuma. Wengi waliokoka halafu hatuko nao katika wokovu. Wengine walishakufa lakini hawakufia katika Bwana, walifia wengine wako vilabuni, wengine walifia huko. Kwa nini? Sasa ndio haya tunajifunza mambo yatakayokufanya udumu katika wokovu. Maana Yesu inawezekana asije leo, asije unavyozani, sababu hata mitume waliotangulia wakina Petro, Yesu aliposema nakuja bado kitambo kidogo hamtaniona, bado kitambo kidogo mtaniona, walijua pengine hata miaka miwili hata miezi miwili isingepita, lakini mpaka leo miaka 2000 Yesu hajarudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini hata mimi nimeokoka mwaka 1980. Mwaka 1980 ndipo nilipopata wokovu. Lakini wakati naokoka niliambiwa Yesu anakuja haraka. Yesu anakuja haraka. Kwa tumeenda tumekata miaka 10 ndani ya wokovu, Yesu hajarudi. Tumekata miaka 20, Yesu hajarudi. Sasa hivi miaka 45 ndani ya wokovu, Yesu bado hajarudi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini kwa muda ambao tumekuwepo, tuliookoka tulikuwa wengi. Wengine sasa hivi ndio wamejenga vilabu, wameshikilia vilabu, wengine walikuwa mpaka wazee wa kanisa, wengine walikuwa wainjilisti, lakini leo ndio wanywaji pombe hodari. Sawa? Kwa nini? Walifika mahali walishindwa kuendelea na wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuokoka ni jambo lingine, kuingia mbinguni ni jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa lazima tuendelee kudumu katika nini? Wokovu. Sasa ili udumu, lazima ujifunze nguzo tano za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nguzo tano za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya nguzo ni kukufanya uwe imara, usianguke, usiweze kutetereka. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kilicho imara kinategemea nguzo. Siku ya kwanza wakati naanza kufundisha hili somo, nikasema hivi, hata mtu ili asimame anahitaji nguzo. Mwanadamu, kila kitu kina kanuni zake. Mtu binadamu ili asimame vizuri anahitaji nguzo ngapi? Mbili, ambayo ni miguu mingapi? Miwili. Lakini ukienda ng'ombe, ng'ombe ili asimame vizuri anahitaji miguu mingapi? Minne. Ndio nguzo zile, sawa? Kama mguu mmoja ukikatika yule ng'ombe, maana yake maisha yake yatakuwa hatarini, hatakuwa Kwa hata mwanadamu mguu mmoja ukikatika tayari huwezi kusimama vizuri. Saa yoyote, muda wote unaweza ukaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa vizuri? Kiti chochote kinahitaji miguu mingapi? Minne. Miguu mingapi? Minne. Ikipungua mmoja ukakatika, ikabaki mitatu, unayekaa huwezi kukaa kwa uhuru. Sawa? Huwezi kukaa kwa uhuru. Na ikibaki miwili, basi hali ni mbaya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu nguzo ina shida. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa vizuri? Kwa hiyo maisha ya kiroho sasa, nayo maisha ya kiroho yanahitaji nguzo ngapi? Tano, ili uweze kusimama vizuri na imara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mtu anapookoka, yoyote anapookoka, anakuwa na nguzo tano. Maanake Mungu, kazi ya Yesu pale msalabani haikufanywa nusu, ilikamilisha. Kwa Mungu anapokuokoa anakuwa amekukamilisha. Una nguzo ngapi? Tano. Zote Mungu ameziachilia kwako. Ila unapozidi kuendelea ndani ya wokovu, zile nguzo zinaanza kupungua, zingine zinaanza kukatika, zingine zinatengeneza ufa, kiasi ambacho unapozidi kuendelea, kadri Yesu anapozidi kuchelewa, ndivyo zile nguzo zinavyozidi kupotea. Unaweza ukajikuta baada ya nguzo tano umebakiwa na nguzo moja au nguzo mbili. Sasa ni hatari, mwisho kabisa zinakatika zote. Zikikatika manake maisha yako ya kiroho ni hatari. Lakini kama umebakiwa na nguzo mbili kati ya tano, manake maisha yako ya kiroho ni hatari, unaweza ukaanguka wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa hebu tusome maandiko machache hapa. Kitabu kile cha Mathayo 26:24, Mathayo 24 mstari wa 13, Mathayo 24 mstari wa 13. Maandiko matakatifu mstari wa 13 nasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Asante Roho Mtakatifu kwa asubuhi ya leo. Naomba nitumie kama chombo, wewe mnenaji mkuu, katika jina la Yesu najikabidhi mikononi mwako. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu upo pamoja nasi. Nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma tu maandiko machache. Atakaye vumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Mathayo 24 mstari wa 13. Na hata ule mstari wa 22 Mathayo 10 nao umesema hivyo hivyo, atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu mmoja aliuliza, je, ina maana kwa sasa hatujaokoka? Hapana, tumeokoka. Nilielezea wale waliokuwepo nikasema wokovu na hatua tatu. Sawa, wokovu na hatua tatu. Hatua ya kwanza ni ule wokovu wa kumtoa mtu dhambini kuingia kwa Yesu. Sawa? Yaani kumwamini. Wanapohubiri, nani uko tayari kumwamini Yesu? Mnanyosha mikono. Aaminie, anasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako utafanyaje? Utaokoka. Kwa kuna ule wokovu wa kwanza wa kuzaliwa mara ya pili. Maana yake kwa lugha nyepesi ni kama vile mwanafunzi kusajiliwa kwenye shule, kwenye chuo, kusajiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanafunzi anaposajiliwa, sawa, anaposajiliwa si kwamba ndo amefaulu, maanake kuna maisha sasa ambayo yatamfanya nini? Afaulu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa baada ya kumwamini Yesu, Kuwa Bwana Mwokozi wako. Hatua inayofuata ni wokovu ambao unadumu nao, yaani wokovu ambao ni maisha yako ya kila siku, kila siku. Ndio hayo anasema mtakatifu azidi kujitakasa, sawa? Ndio hayo anasema mzidi kuonyana kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukasoma sehemu moja nasema utimizeni wokovu, maana yake kila siku, kila siku tunauandaa, kila siku ni wokovu wa kila siku, maisha yetu ya kila siku tunajifunza. Kuna tabia ambazo tuko nazo, unapambana nao, unaiacha, unaingia hapo, unakutana na hili mpaka mwisho. Lakini wokovu wa mwisho ambao anasema atakayevumilia ndani ya wokovu ndio atakayeokoka. Maana yake ni ule unyakuo sasa ambao Yesu atakuja kulichukua ni kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaeleza kwa ufupi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa atakayevumilia mpaka mwisho, maana yake ni haya maisha. Tunaposema wokovu ni maisha yetu ya kila siku, kwenye ibada, kwenye maombi, sijui kuna hili, kuna mchango, ndio wokovu. Sawa? Maana yake kama mtu hahudhurii kwenye ibada, hatoi michango, tayari tunakuwa na mashaka na wokovu wake. Sawa? Hahudhurii ibada, hatoi michango, kwenye maombi haji, toka alinyosha mkono kwenye mkutano hatujawahi muona kanisani, tayari ule wokovu unaweza unakuwa na mashaka nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Sasa maana yake nini? Atakayevumilia mpaka mwisho ndio atakayeokoka. Maana yake iko siku ambayo tunaingoja, na ndio siku ya kunyakuliwa, na ndio siku ya kuondoka, kutimiza malengo yetu ya kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili tuweze kufikia hapo, ndio maana takiwa tujifunze nguzo ngapi? Tano. Kwa nini? Kwa sababu hapa pana majaribu. Inawezekana pengine, naomba nisome andiko hili halafu niendelee. Kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 na mlango wa Wakorintho wa kwanza mlango wa 10. Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari ule wa 5. Wa kwanza mpaka wa 5. Soma mstari wa kwanza mpaka wa 5. Anasema,
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa
kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa
baba zetu walikuwa wote chini ya wingu,
baba zetu walikuwa wote chini ya wingu,
wote wakapita kati ya bahari,
wote wakapita chini ya bahari,
wote wakabatizwa wawe wa Musa
wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari,
katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho,
wote wakala chakula kile kile cha roho,
wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho,
wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho,
kwa maana waliunywea mwamba wa roho
kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata,
uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Lakini wengi sana katika wao
Lakini wengi wao katika hao
Mungu hakupendezwa nao,
Mungu hakupendezwa nao,
maana waliangamizwa jangwani.
waliangamizwa jangwani. Mstari wa 11.
Mstari wa 11, basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani.
Yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Yaani siku ambazo walikuwa wanasema siku za mwisho wale wa zamani. Sasa sisi ndio tuko nazo hizo siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa naomba unielewe hapa, Mtume Paulo anawakumbusha Wakorintho kwamba sisi ni mfano wa kanisa la zamani. Anasema tukumbuke, kwa maana ndugu zetu, sipendi ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita katika bahari, walipita wote katika nini? Bahari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maana yake nini? Maana yake hawa watu walikuwa wameokoka.
Ambao walitoka Misri, Mungu aliwatoa kupitia mkono wa Musa, aliwatoa Misri, akawaambia waondoke, halafu waende jangwani wakalitumikie, halafu mwisho wa safari yao waende Kanaani, nchi nzuri. Malengo yao ilikuwa kwenda Kanaani, lakini katika safari yao ya kwenda Kanaani, walipotoka Misri wakabaki jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inaeleza vile vitu ambavyo vilifanyika kwao ni mfano wake wa sisi. Anasema hawa wote walibatizwa wakawa nani? Wa Musa. Lengo kubatizwa maana yake ni nini? Maana yake sasa na sisi tumebatizwa, maana yake tumebatizwa. Wale walikuwa wa Musa, sisi ni wa Kristo. Tumebatizwa tukawa sisi ni wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pamoja na hayo anasema wote wakanywa, anasema wote wakala chakula kile kile cha kiroho. Walikula chakula cha nini? Cha kiroho, ambao ni nini? Ni neno, si neno la Mungu. Manake walikaa, lakini haikuishia hapo. Anasema wote wakanywa kinywaji kile kile cha Roho, kwa maana waliunywea mwamba wa Roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa Kristo. Manake walijazwa na nini? Na Roho Mtakatifu, si ndio? Umeelewa? Haleluya. Lakini mwisho wake hao watu wameokoka, wamebatizwa, wamejazwa na Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha, lakini mwisho wake anasema wote hawakupendezwa, Mungu hakupendezwa nao, hawakuingia ile nchi, hawakuingia ule mji, hawakuingia Kanaani ambako Mungu aliwaambia waende. Na wao walipokuwa wanatoka Misri, walitoka kwa mbwembwe kubwa, wanasema tunaenda Kanaani, mji mzuri, lakini wote hawakufika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nataka uniambie, nataka asubuhi ya leo nielewe. Haleluya. Unaweza ukawa umebatizwa, unaweza ukawa umejaa Roho Mtakatifu, unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu mzuri, lakini kuingia mbinguni ukashindwa kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Maana hawa walibatizwa, hawa walijaa, hawa walimtumikia Bwana, hawa tena walikuwa chini ya uwepo. Wingu linamaanisha uwepo wa Mungu. Walikuwa wanatembea na Mungu, walikuwa wanatembea na Mungu. Haleluya! Kila mahali Mungu alikuwa juu yao, lakini mwisho wao hakuna aliyefika, mwisho wao hawakuingia. Biblia inasema walioingia katika nchi ya Kanaani, nchi ya ahadi, ni watu wawili, Yoshua na Kalebu. Wale kati ya kundi lililotoka Misri, watu ambao wanakadiriwa milioni 2.5 milioni, kati yao waliingia wangapi? Wawili. Wengine wote hawakuingia. Walikuwepo watu wazuri, walikuwepo wakina Kora, walikuwepo watu wazuri tu, mpaka Haruni, hata Musa mwenyewe hakuingia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mnanielewa? Mnanielewa? Ndio. Kwani nataka unielewe vizuri, maana tuna safari. Kama njia Mungu angewarahisishia iwe fupi, baada ya kuvuka ile bahari ya Shamu waingie Kanaani, wote wangeingia Kanaani. Lakini haikuwa hivyo, kuna maisha yaliendelea. Haleluya. Manake nini? Njiani walikutana na majaribu, kuna majaribu, kuna vikwazo, kuna mambo mbalimbali. Hasa hayo mambo, ili uweze kushinda, ili uweze kusimama mpaka mwisho, lazima uwe na nguzo tano. Vinginevyo haufiki mbali. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Hufiki mbali, hawakufika. Kwa nini? Walikutana na majaribu.
Wakaishia jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na yale majaribu yalikuwa ya kawaida tu, wengine kukosa nyama tu, nyama tu. Bwana Musa, lo, tunateseka nyama nyama, nyama tumekula mlenda, sina nini, tumetoka mpaka meno yamekuwa meusi sababu ya mlenda. Musa, Musa, no, hey.